Kabandu batsotso banywetsanga. Amalwa kano kareranga aboluya lulala halala, kamanyinja obuhambani bwa bandu batsotso. Amalwa kabusa kolutseshe kanywerungwa nende abandu abakofu, shikanywerungwa nende abana tawe. Kali nende shironyo shako shabanyweramo. Noenga nolola abashere bekhale mumakulu kabasakhulu. Abashere aba bamanyinja obukololofu bwa bali ninabo olwa balinjiho khale lilia. Omushere wanywetsa busa yekhalanga mumakulu komusakhulu mulamunyene, ne niyekhale mumakulu ka mulamunyene shiyalinjikho nende likhuwa lindi liosi liosi tawe. Yalinji omushere omukololofu, ne balinji nende khandi shingala banywetsa amalwa kano. Amalwa kano abashere bano shibanywetsanga bamalire khulala nende basakhulu tawe. Banywetsanga amalwa kano nibahendera ingo wabarulire, baleshele tsingokho, baleshele abana. Nebise nibyakhola barulanga nibakalukha ingo mumatala, balekha basakhulu bashinywa amalwa. Olutseshe lwomushere yanywelangamwo lwalangwa eshiuba, lwalinji olutseshe olwembichiti olwekukha sana, kachira anywa amalwa lwangu akalushe ingo. Anywa amalwa lwangu kamuhere akalushe ingo. Nabasakhulu olutseshe lwabanyweramo lwali olutseshe olurambi olureranga amalwa mati. Amalwa kano shibanywetsa butswa nikanyirire tawe, batekhanga amatsi kayile niko kabatsukhanga mumalwa kano nikera tsichamusi tsilimwo. Shingala khuwulile khubola khwokhuranga, amalwa kano kametanga abakofu tsingufu, tsingufu tsiokhumenya nende abashere babo. Amalwa kano kalimwo nende amakhuwa manji. Amalwa abandu bamanyanangamo emima, omundu nakhola amakhuwa mbi nakaywa. Abashere abo shingala bekhale bario, bekhale mumakulu kabasakhulu. Omusakhulu nabamo omwima omubi yanza khutsoma omushere khumarango nende tsindere tsiebirenje. Omushere oyo yamalanga amubola mulamwa sholi omulayi tawe. Ne nabola lulala mulamwa sholi omulayi ta kamayinja nomusakhulu wokhwenya abashere babashe. Likhuba lindi lilayi, omushere wabukanga amalwa kalia mundenjekha eyo yalinji omushere omukololofu oulali omuyayayi tawe. Omushere unyala khuyira obusuma muyembekho, omushere unyala khuyira eshiokhulia mumachina. Yalinji omushere ouli nende olukosi lulwe. Nabukana nende mulamwa ni mulamwa, mwana wanje ni mwana wanje, mama ni mama, khotsa ni khotsa. Yalinji omushere ufwana ario. Litungu lya khupanga shili ano tawe, nomushere khubashere bene aba asinjira akhupa olwami, shichira amalwa kabalanywetsa.
Abola hapana, hapo kuzibu mkaji. So your husband, I owe him. And I can never go against you. Never. I want you to do me a favor. Ube aggressive. Sina nafasi chokwandika bana kulemenya balimu urulio nende tiotsio ukhurebe MCAs nende MPs nende shindu khukhoya bana uhandike baranje tsikasi. Bana nimwakhala scholarship ya Hungary ya wakhaboleyo, usitupeleke kwa magazeti. Sisi hatuna pesa ya kununua magazeti, hata pengine hatuna nafasi. God is there. Nasema Nyasaye auhuchirire mioyo chenyu. Ruto abe president, Ruto akuwa president. Ni kama Ruto yanyola president 2022, 2027 alanyola. Mwishi mu mioyo cha bana beru babule khumanya khu president yidalili yokhubola bali different khu president ta. Khumanye president bosi khuli president khulelo president arulanga khutsi khwinjiraho, lakini nikhumanya madoadoa lakhamubolere musebe alakalukha. Wewe musebe nende Mkalenjin baboha bali nende 145 MPs. Wetangula ali nende 5, Mudavadi ali nende 6, bosi 11. Mbulili Baluya, sina deni ya mtu. I've got only an obligation to the poor.
Lola 145 MPs basatsa abo balichendanga nibabola bandu bambakhana khwitsa wakhulina aba wako na different agenda. Hiyo agenda wanataka kutumia ndio tupoteze 2027. Watajipanga mulenya khumba isoni nasaye namba bulamu nengalishana nembola nona nambora Ruto out, Muluya in, namukatanga tusiharibu nenya khwisonde hambe khumusacha oyo khwinjire munzu khali mukhali niwayila mukhali mwene niwenyanga yibule bana utsetsa mulinjeti shumanye wambakhana khutsia mulinjeti cha mukhali mwene yinyamba ta. This one I will not miss it. I will not miss it. Lwa Ruto arulanga khushisoko mpaka
Waziri wengine wako hapa, all protocol observed. Habari ya viti mchana ama siku, habari ya mchana. Vile mmesikia kwa majina, naitwa Kasisi William Elisha Ouya. Mimi ndio mwenyekiti wa stakeholders, the private stakeholders in the tourism and hospitality industry hapa Kakamega County, the bigger former Western Province, na pia naibu wa mwenyekiti wa the 14 counties wa Lake Regional Economic Bloc, na pia kwa neema ya Mungu mimi ndio na represent Kenya Utalii College in the Western Circuit. Nachukua nafasi hii kuwaambia nyinyi ni watu wa muhimu sana. Juu sisi watu wanafanya kazi kwa the tourism industry, people are very important. Ambia mwenzako wewe ni wa muhimu. Mkikuja vile mmetutembelea haswa wale wenye wametoka nje, nyinyi ni watalii kwetu. Mmekuja kuona vitu zenye tuko nazo hapa. Nataka kuwaomba kitu cha kwanza, mkirudi muwe mabalozi. Kuna watu wengi hii Kenya hawajui sisi tuko na ile mawe yenye huwa inatoa machozi ikilia. Hawajui sisi tuko na king. Hawajui sisi tuko na forest ya kipekee hapa Kakamega. Tamaliza mambo mawili in the interest of time. Nimesema mimi ndio nawakilisha Kenya Utalii College, ile yenye TF ilisema inawapatia 2%. Kila mwaka kuna ile inaitwa refresher course. Wengi wenu mnajua Utalii College ndio the best college ya kufunza watu kwa hii idara, the entire region. So kwenda kufika kule Utalii College inakuwa very expensive. Kila mwaka huwa wanaamua kutoa wao lecturers kule college wakuje kwa maeneo kama haya yetu kufunza wale watu wanafanya kazi kwa mahoteli, wale wanapika chakula na kuandaa chakula. Na hii region tuko na 14 counties. Hii mwaka Kakamega County, Mungu ametubariki, sisi ndio tuna host hiyo refresher course kuanzia tarehe 27 hii March kufika tarehe 6 mwezi wa April. Sasa trainers watakuja college, kutoka college watakuja hapa Kakamega na watakuwa hosted in 4 of our hotels. Kuna wale watakaa golf, kuna wale watakaa CAUA, kuna wale watakaa Sports Club na wengine Friends Hotel.
2022. Baba, tunaomba tunapoondoka hapa ukuwe pamoja nasi, ukaongoze kila mmoja wetu. Tunapoenda nyumbani tukumbuke ya kwamba sherehe hii imekuwa sherehe ya kufundisha vijana wakaweze kuiga mtindo wa zamani. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Karibu sana vijana Matende Isukuti Cultural Dancers. They have been to America. Tafadhali tufurahie tudansi yetu. Wachilia, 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 wachilia kama mnajua kama beka.
Makofi. Asante sana.
Ninaitwa Isaac Amakobo Tundo ambaye ni chairman wa Butsotso Culture.
Shamba Khalwale alisema amewapatia, mmeanza kujenga?
Kusema kweli ile shamba ambayo Khalwale alisema amepeana hatujaanza kujenga.
Kwa nini? Na pesa mlipatiwa, shamba mlipatiwa.
Kulingana na ukweli, hiyo shamba Khalwale alitupatia hewa kwa ajili kwa nini niseme hivyo? Alituita tukaenda golf, akaita advocate ambayo inaitwa Kitanda, tukaandikishana. Wakati nilienda kwa ground nikapata hiyo shamba, Khalwale hajamaliza kulipa, na tena hiyo shamba iko kwa majina ya wasichana wawili ambao ni wa marehemu ambao alikuwa mwenye shamba. Sasa hawa wakasema tusikanyage huko, mpaka wa leo hiyo shamba hakuna.
Ilikuwa ni eka ngapi?
Khalwale alisema eka 8, lakini hiyo shamba sasa imeuziwa watu wengine, yote imetawanyika, hakuna shamba huko. Khalwale kama anataka kupatia watoto heshima yao, atupatie, atengeneze, atununulie mahali pengine, hiyo ahadi yake iendelee, kwa vile anasema ametupatia shamba na hakuna shamba huko.
Kwa hivyo sasa mambo mnasemaje kama nyewe jamii ya Watsotso wa hii culture ya Watsotso mnasemaje?
Tunasema kama culture watoto nataka tuheshimiane, na Khalwale ni mheshimiwa, ni mbunge, I mean, ni mheshimiwa ambaye ni senator, anataka aheshimike. Heshima nzuri ambayo tunaweza pata ni kutunulia halali mahali pengine, lakini hapo hakuna shamba. Na ninasema nikirudia, hakuna shamba hapo. Shamba inasoma wamama wawili na hakuna shamba. Kwa vile katika hiyo agreement tulienda hapo na assistant chief wa area ambaye alikuwa anaitwa Titus Uganda, tukaenda na former councillor Lumbasi, tukaenda na chairman wa Council of Elders Dr. Kea akitupatia hiyo, lakini mwishowe hakuna shamba.